E bwana, mambo vipi? Hii ni Darcity Online TV. Leo nakuletea stori za kona, na ndani ya stori hizo ndapiga stori na jamaa fulani hivi anatoka Bongo Movie. Huyu jamaa ni fundi sana katika tasnia ya filamu Tanzania. Hebu ungana na mimi katika stori za kona tuweze kujua ni nini jamaa ametuandalia na ni nini katuletea. Karibu.
Lakini kwa bahati mbaya, sisi sote tulioko chini ya jua hatuwezi hata kuibadili mbili kuwa moja. Sikatai, ni Mungu pekee ndiye mwenye kupanga na kuamua nani apate nini na nini aikose nani, kwani duniani ndiyo nyumbani.
Mimi sijuangi. Ni nini?
Mimi naitwa Kisati, nimekuja hapa mjini kumtafuta baba yangu.
Ndio na hatari sana.
Mimi nafanya kazi aina yoyote ile.
Unajua mji mkubwa sana mwanangu. Umesoma mpaka darasa la pili rafiki yangu, utapata kazi wapi?
I know you know me better.
E bwana, ndugu mpenzi mtazamaji wa Darcity Online TV, kama nilivyokuambia kwamba leo ndani ya mjengo nitakuwa na mgeni hapa. Sitoweza kumtambulisha, labda ye mwenyewe nimpe nafasi hii hapa ya upendeleo aweze kujitambulisha mwenyewe. Bwana brother, karibu.
Asante, mambo vipi?
Kama kawa.
Mimi naitwa Jackson Kabirigi.
Ndio.
Yes. Film director, film actor.
Ni mwaka gani ambao wewe ulianza kufanya movie?
Kizungumzia swala la kwanza kufanya movie ni since 2008. Hiyo ni kufanya project, lakini tukiongelea swala la hustling za tasnia, nimeingia kwenye game since 2002.
Huyu jamaa ameanza kufanya movie since 2002, inaonekana ulikuwa ni mdogo sana, si ndio?
Nimeanzia kuwashikia boom mic akina George Tyson Nzizo marehemu. Yes, nimepita mikononi mwa kina John Karage, kina Lista Mlutu, ndo directors ambao kipindi hicho walikuwa wanafanya vizuri, alafu mimi nilikuwa kama kijana wao ambao alikuwa anashika bumu, light na tumwa kwenda kubeba vifaa na kitu kama hicho.
Ni kitu gani ambacho wewe kilikufanya, yani kilicho kuinspire mpaka uanze kufanya movie?
Unajua kuna kitu kinaitwa talent.
Ndio.
Na talent always, hakuna anayeweza kuamka tu asubuhi akajua mimi na talent hii. Ila unaweza ukaamka unatamani kuwa kama fulani. So mi historia yangu ilikuwa ni music. Mimi nilikuwa ni musician. Talent yangu ilikuwa ambayo nilitambua kwangu ilikuwa ni music. Kwa hiyo niko primary, namaliza primary na wasumbua wazazi ni music. Hata inafika time ya kusema kwamba sasa nataka niende Dar, nijaribu kuwasu kwa njia nyingine, sikuja kwa ajili ya movie. Mimi niingia Dar kwa ajili ya music. Na role model wangu alikuwa ni no, it's not Diamond. Alikuwa ni Mr. Blue. Ya, kwa kipindi hicho miaka 2000 tukiongea Mr. Blue nadhani naelewa mwaka 2002 huko 2004 2000 na ngapi Mr. Blue alikuwa anafanya vipi. Umeona? Kwa hiyo ndo alikuwa role model wangu kwenye upande wa music. Lakini after kufika Dar, sijui nini kilifanyika ama kilitokea nini ndani ya kichwa changu ama Mungu aliamua nini, nikajikuta nimetoka upande huu na kujikuta sasa nimeingia kwenye upande wa Bongo Movies. Alafu nakuwa serious zaidi, kuichimba zaidi kielimu, kimtaani. And then nimeanza kufanya kazi kama hivi ambavyo mmeweza kuona kazi mbili tatu ambazo nimejaribu kuzifanya.
Umesema ulianza na music, si ndio?
Yes.
Na aliyekufanya upende muziki alikuwa ni Mr. Blue.
Yes.
Najua hapo lazima kuna mtu alikufanya wewe upende movie.
Yes.
Kuna mtu alikuinspire, ulivyomuona huyu jamaa kwamba da, huyu jamaa anajua, ukasema da, eh bwana, ngoja na mimi nifanye movie hapa. Hebu unaweza kutobolea kasiri kidogo hapo, ni nani?
Naweza kusema kitu kimoja kwamba kwa upande wa movie mtu aliye ni inspire mimi, huwezi amini kwa kipindi hicho alikuwa hata hajawa famous. Kwa sababu na yeye alikuwa bado ana struggle. Ni marehemu Sajuki.
Nani huyo?
Marehemu Sajuki ambaye mume wake na Wastara, yani walikuwa ndo mume wake na Wastara miaka kadhaa iliyopita. So yule jamaa mimi ndo kani inspire kuingia kwenye acting. Kwa sababu nilikuwa nikitoka kwenye mazoezi yangu ya kuimba, napitia mitaa ambayo ilikuwa ni mitaa yake. Tunaonana, akawa ananipenda style zangu kipindi hicho na nyoa ya punk fulani kuna piga zile liket za Mr.
Msiga.
Blue. Yeah, wakizivaga zile. Unajua unapokuwa role model wa mtu unajikuta inabidi uishi kama yeye.
Bwana. Kweli.
Umeona? Na nilifight mpaka wanaishi mtaa mmoja na Mr. Blue. Yani nilivyoingia tu danka nakaa mtaa ambao the same na yeye anapokaa.
Mtaa gani ambao mlikuwa mnaishi naye?
Ilikuwa ni Magomeni, ukishuka Popo Bawa unakunja kama unataka uendelee uende Welcome. Sasa huku chini ndo alikuwa anakaa. Kwa hiyo tulikuwa mitaa hiyo ya Magomeni. Umeona? So after that kujulikana ndakama sasa kanza. So unajua life ikipanda unatoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Umeona? So tukirudi kwenye point ya mimi kumviswa na Sajuki, Yule jamaa sikuona anaigiza. Ila kwenye stori zetu za kupenda, wewe unaimba? Nikamwambia mimi naimba. Na yeye akanitia nyambo, nyambo unazijua?
Yaani akakutia maudambu udambu yani.
Akaniambia bwana, na mimi musician, mimi ndo nawatungia Twanga Pepeta. Angekuwepo leo angecheka sana. Akaniambia bwana, ndo nawaandikia nyimbo Twanga Pepeta. Nikamwambia kweli?
Kwa hiyo akajipaisha yani.
Akajipaisha. Nikamwambia okay, tukaanza kuwa marafiki kwa sababu naona na mtu ambaye tayari ashapiga hatua. Unajua kuandikia ngoma Twanga Pepeta sio kitu kidogo.
Ashapiga tu. Sio kitu kidogo.
Umeona? So nikajikuta tunaanza kuvutiwa. Siku moja akaniambia bwana, unajua mimi niko Kaole pia nafanya mazoezi ya sanaa Kaole pale Sana Group. Okay, kujiunga pale shilingi ngapi? Akanambia 50,000. Kaambia uwezo 50,000 sina. Oh, nitaongea na Baba Lei Vincent Kigosi kipindi hicho bro ndo alikuwa pale. Mwambia nitaongea na brother Ray hata kwa 30 60. Nikamwambia 30 yenyewe mi sina, unanisaidiaje? Akamwambia basi haina mbaya. Kuna vikundi vya mtaani nitakuconnect. Kwa nimeingia kwenye vikundi vya mtaani, nikawa nafanya lieso na nini. Ila siku ya kwanza nikasema hapana, hii sio yangu. Nitaliaje bila kupigwa? Nachekaje bila kuchekeshwa? Unaona? Nawezaje kununa bila kasirishwa? Kama hivi sifanyi. Karudi zangu home. Siku ya tatu, ya nne, ya tano kuniona mazoezini. Kwa sababu alikuwa akitoka Kaole anakuja kuwafundisha hilo kundi, kwa sababu hilo kundi walikuwa wanamchangia vinauli fulani hivi. Umeona? Akabidi anifuate mageto. Vipi? Nikamwambia hiyo sanaa imenishinda, siwezi. Nikamwambia sasa, nikamwambia siwezi. Nikamwambia utaweza? Nikamwambia utafanya nini ili niweze? Ndo akanibeba. Akasema basi sikiliza. Kama una moyo ungana na mimi basi tuwe tunakimbia mbio zetu kutoka hapo hapo baba tunaenda zetu Coco Beach. Tunashinda kule mpaka jioni, nitakachokifanya juu yako utakiona. Seriously, jamaa kani inspire sana kusema kweli. Kanifanya kile kitu nilichokifanya na yeye ndani ya miezi mitatu, na kuambia ukweli, kwa kisimama stage hakuna msanii anasimama.
She must be here. What do you want? I'm not stupid.
Yaani ulikuwa ukisimama yani
Enzi zangu huko kwenye makundi. Yaani kwa kiingia kwenye kundi wanajua umoto umekuja.
unajua huu ni moto wa gesi huu. Tena enzi hizo ilikuwa ni fire.
Umoto umekuja, lakini nimefanya kweli. Kwanza makundi yenyewe mtu anaenda mazoezini umejiandaa kuwashusha wenzio kadhaa pale. Kwa hiyo yani alini inspire sana, alinifanya nimejikuta nimefunguka, afu baadaye nikagundua kwamba du, kumbe kwenye music hapakuwa sehemu sahihi. Sehemu sahihi ni hapa kwenye acting.
Bwana, hii ni historia fupi ya Mr. Kabirigi katika tansia nzima ya filamu. Sasa swali lingine ni hivi. Blaza, natumaini umesoma. We elimu yako imeishia sehemu gani?
Elimu yangu ya shule ni form 4.
Ni kidato cha 4.
Yes. Ila kwenye upande wa filmmaking nimesoma directing more than 5 years South Africa. Kiujumla ni elimu zangu nyingi nilizonazo mimi ni kwa upande wa filmmaking. Yeah, nimesoma sana kuhusu tasnia yangu. Umeona, nimetembea nchi tofauti tofauti kwa ajili ya hii tasnia. Kwa hiyo nimesoma kwa mfumo wa workshop asilimia kubwa. Yes, namshukuru Mungu.
Natumaini katika kazi zako nyingi kuna kazi moja ambayo unaipenda. Katika kazi zako zote ambazo umefanya, ni kazi gani ambayo we mwenyewe ukiona unasema bwana, hii kazi niliyofanya hii ni hatari sana?
Kisate.
Kisate. Hii Kisate imetengenezwa mwaka gani?
Kisate imetengenezwa 2013, ile ikatoka 2014.
Jina Kisate lina maana gani? Yaani Kisate lina maana gani?
Kisate ni mtu fulani ambaye kazaliwa akiwa kama, ukimwona kama kidogo ana kautindio kwa ubongo kidogo eh. Yeah, sometime lakini anajitambua.
Ana kauti ndio, lakini
Kama taila fulani lakini anajielewa, yani ni mtu ambaye wa samplizo. Sijui umeelewa? Yeah.
hilo neno Kisate ni la kilugha au
Kisate ni neno la Kilugha of course. Lakini nililipata katika kabila ya watu wa Morogoro wanajiita ni watu wa Tuliano kutoka Tuliani, sijui wanaitwa nani hao. Nimetoa kidogo kabila lao linaitwa, lakini watu wa Morogoro Tuliani ndio nimepata hiyo title. Hata ile lafuzi nimeipata kwa watu wao.
ndani ya hiyo movie ya Kisate, maana umesema ni movie ambayo unaipenda sana. Sasa ndani ya movie ya Kisate, yani kuna ujumbe gani ambao umeufikisha? Maana umesema kuna mtu unamwongelea ambaye ni chizi chizi, lakini hatujajua ndani ya hiyo movie ni kitu gani lengwa.
Yeah, pointi kubwa ambayo nilifikisha mle, kwanza nilitaka kuwaonyesha wazazi kwamba tusizalau kizazi, yaani usizalau kizazi ambacho anakuwa amekupa Mwenyezi Mungu. Unajua kila kitu kinakuja kwa sababu. Yep, mi familia yangu imenizaa kistori, nikaa kama mtu fulani ambaye namtindia ubongo, akili zangu haziko sawa.
Wenzangu wanavaa shati moja, mimi navaa mashati manne, sina baridi, sina nini, lakini ndo akili yangu inavyonifanya, inavyonituma. Familia kanichukulia kama toto fulani taila, hata baba alichukulia hivyo kistory. Lakini ndani mimi nikajikuta kwamba baada ya ile familia, yani baada ya mzee kunichukulia kama mamangu kamzaa taila, alafu akaona maisha kijijini hayafai, ikabidi akimbilie town. Kule town alikokwenda huku familia inapata matatizo. Sasa huyu Taila anafanya kitu gani? Taila amekuwa ni source ya kuikomboa familia, yani kapigana na ile familia mpaka hatua ya mwisho anajikuta kampoteza mama, kapoteza kila kitu, lakini stili kabaki na mdogo, na baada akafight akakumkutanisha dogo na baba yake town. Yani ukitizama mwenyewe unacheka, watu wanacheka katika harakati za yule Taila, lakini unaona kabisa Taila ana kitu amekipoint kukitimiza. Kwa hiyo mimi nikagundua kwamba si kila mtoto unayemuona yupo yupo tu kama Faru Kaisi hana kujitambua kichwani. Hapana. Wale watu tukiwashika, tukawapa malezi mazuri, tukawapeleka, zipo shule za watu wa design hiyo, tukawapeleka wakapata elimu zao, kesho kutwa unaweza kawa msaada wa familia. Yes.
Bwana, hii hapo ni historia fupi ya Kisate. Tumeweza kuona kwamba humo ndani ya movie ya Kisate kuna mtu amesema ana mtindio wa ubongo. Lakini huyo mtu baadaye anakuja kuikomboa familia. Bwana, usikose kuipata hiyo movie, iko dukani sasa hivi, si ndio?
Yes, na ndo sinema imenipa best actor 2014.
2010 na.
Yeah, Ziff International Festival.
Asante sana. Hii hapo ni Kisate. Sasa kaka, swali lingine ni kwamba umetengeneza movie ngapi?
Sinema nilizoshiriki kucheza ni 18.
Sinema 18.
18 za kwangu mwenyewe ni sinema 4.
Ni sinema 4.
Na alafu sinema sub 8 zote nimedirect, nimesimama za direct.
Sasa ndani hizo sinema zako 4, ni changamoto gani ambazo ulipitia ndani ya sinema ya kwanza? Yaani sinema yako ya kwanza, unajua kuna changamoto sawa, lakini tunataka tujue ni changamoto gani ambazo wewe ulipitia ndani ya sinema ya kwanza.
Sinema ya kwanza katika sinema zangu nilizotengeneza mwenyewe ama sinema nilizoshiriki?
Sinema zako mwenyewe zile 4.
Okay, sinema ya kwanza ambayo mimi naweza nikasema ilinipa changamoto kubwa ilikuwa ni Home Village.
Home Village,
Yes. Home Village ni project ambayo ndio project yangu ya kwanza nasimama as a director. No? Alafu ni project ambayo tulifanya kwa low budget, more than low budget. Yaani kijuma niseme zero budget.
zero budget,
Yes. Lakini ni project ambayo ilikuja kuleta mapinduzi katika tasnia. Ni project ambayo ilikuja kuamsha hata madirectors wengine kujikuta wanaanza kuingia kwenye film za horror. Umeona, horror zilikuwepo lakini soko likaa kama limepotea. Lakini since nilivyoileta Home Village ikaamsha tena hisia za watu, watu wakaufanya tena vitu, lakini pasina kujua kwamba hiki ambacho tunakiona sasa hivi kinatupa challenge kimempa mgumu gani huyu mtu.
hisia za watu,
That's why when his grandson came, he wasn't there. Thousands of people are killed in this place. Once you get in, you never get out.
Kati tusanze naffe eri jjajja gy'atera okutuula okunywera tabawe nga jjajja ataliiyo. Alafu sinisukume bwana. So ushirikiano wa watu, moyo wangu pia kutambua majukumu yangu na kuelewa kwamba natakiwa niishi vipi na watu nifike, ndio kimesababisha Home Village ikasimama na ikaleta mapinduzi, kwa sababu kipindi hicho naifanya Home Village nilikuwa ndani ya kampuni ambayo inaitwa Timamu Effect. Ndio ilikuwa kampuni yangu ya kwanza kabisa.
Timamu Effect.
Effect ambayo ilikuwa inatuunganisha mimi na Timothy Conrad ambaye sasa hivi yeye yuko kampuni nyingine na Timamu, kampuni yake inaitwa Timamu African Media. So kipindi kile tulikuwa tuna power kubwa sana. Unajua hakuna kitu kizuri kama umoja. So tulikuwa tuna power. Kwa hiyo hata kama tulikuwa tuna kitu, kwa tuna uwezo kufanya kitu na kikawezekana. Kwa hiyo ndio kazi ambayo ina historia nayo kubwa kuliko kazi nyingine yote kwenye kazi zangu mimi. Yes.
Bwana, umeweza kutuelezea changamoto, tunashukuru, lakini hapo hapo kuna kitu nimekisikia unasema mwanzoni mlikuwa mna umoja wewe na Timothy kipindi hicho. Sasa nataka nijue ni kitu gani ambacho kiliwafanya wewe na Timothy mka separate, yani mkatengana mpaka wewe ukaenda kwenye kampuni nyingine, yeye akaanzisha kampuni nyingine. Nataka nijue nini hasa ambacho kilisababisha wewe na Timothy mkatengana.
Ni kukua.
Ni kukua.
Yes.
Unajua hata mtoto akiwa kwenye familia ya mama yake au babake, anapozaliwa kuna umri akifika anakuwa inabidi aende ajitegemee. So mimi naweza nikasema Timamu nilikuwa baba. Wale wote ni wadogo zangu ambao nimewasoma nao kwenye tasnia mpaka tukafika kwenye level fulani. Lakini ilifika tu ikawa Timamu sasa naye ana vision zake, Timothy ana vision zake ambazo huwezi kuzikataza asisi apply wakati ndo wakati wake na yeye ku apply vision zake. Umeona? Kwa hiyo tulikaa tu vizuri kwa makubaliano mazuri, bwana, hii kampuni kwa sasa hivi tunanyamaza, tunaiweka silent. Ila muda ukifika tukihitaji kurudi tunafanya nini? Tunarudi. Ndio maana hata website au page za Timamu Effect hatukuzifunga. Japokuwa kila mmoja alianzisha vitu vya kata, watoto tulikuwa tunawamiliki na wao tukawaruhusu kwa kuwawezesha kabisa na wao waanzishe maisha yao, kwa sababu tumeleana kwa miaka mingi, more than 7 years tunakaa group.
Maisha yao.
Kwa hiyo ikabidi tufunguane akili ili pia tuongeze upeo mwingine, kwa sababu mwenzangu tulivyotengana akapata nafasi ya kujiongeza tena, aenda katafuta elimu huko, na mimi nikapata nafasi ya kujiongeza kutafuta elimu zingine, na vijana wetu sasa hivi wamejipika. Kwa hiyo hata tukisema leo Timamu inarudi, tuna power kubwa sana.
Kwa hiyo hiyo ni historia fupi ya kwako wewe pamoja. Kwa hiyo mlitengana peaceful, yani hamna ugomvi, mnakutana, mnapiga story, mnabadilishana mawazo, si ndivyo?
Yani pesa. No, no. Yes.
Basi nataka nijue kitu kingine blaza, una familia? Yaani umeoa?
Hapana.
Hujaoa? Mchumba?
Da, hiyo iko kwenye question mark.
Kweli kabisa, sisi ni vijana ujue. Kitu kingine ambacho nataka nijue blaza Kabirigi, Tanzania kuna waigizaji wengi, si ndio? Lakini naomba nitajie waigizaji wawili wa kiume na wa kike ambao unawakubali. Yaani ukimwona hivi unasema huyu jamaa ni the best. Wawili.
Akisema the best nitakuwa nadanganya. Sema the best, wasanii wengi Tanzania ni the best. Kwa wa kike ni the best, wa kiume ni the best. Ila ukiniambia msanii gani unampenda au msanii gani unapenda, unajua yes, yani sio simaanishi nikipenda kazi zake labda yeye ndio bora kuliko wasanii wengine.
Unapenda kazi zake. Kweli kabisa.
Ila mapenzi yangu mimi yananiambia huyu jamaa akifanya kitu fulani na enjoy.
Yaani umeanguka pale.
Yes. Uhakika akifanya hivi na enjoy. Iko hivyo. Yeah. Gabo Zigamba.
Gabo.
Yes. Napenda anachokifanya, naheshimu anachokifanya, ni mwanaharakati wa kweli. So azidi kufanya vizuri zaidi. Mwingine upande wa kike ni Davina.
Davina.
Yes, ni msanii mkongwe kidogo wa muda, lakini since mimi naanza kuziona kazi zake mpaka nafika leo still bado namrespect kwa chochote ninachokuta amekifanya.
Ndio kaka.
Yeah, nampenda sana.
Basi swali lingine ni kwamba unajua Tanzania kuna waigizaji wengi, si ndio? Lakini unajua kuna wale watu ambao yani unawashauri nini kwa yule unakuta mtu ana kipaji cha kuigiza alafu anakuwa amekiweka tu, yani kakaa nacho tu ndani. Unamshauri nini huyo mtu?
Mi kitu ambacho naweza nikakishauri tu kwa mtu yote mwenye kipaji kwamba usifiche talenti yako. Haswa jitokeze, onyesha ulicho nacho popote pale. Sawa, huwezi jua nani atakushika mkono, nani atakutoa kwenye dimbwilo kukuweka mahala pazuri au mahala pasafi. Ila ukisema ukae ndani, ukae kimya, hakuna anayejua kwamba wewe una kitu fulani. Kwa hiyo wasikate tamaa, wajitokeze kwa interviews, wakisikia bwana nani kampuni inahitaji wasanii, kampuni inataka hiki, waende wajaribu. Unajua katika kujaribu ndio unapokuja kukipata kila ambacho ni cha kweli. Umeelewa? Yaani wasitegemee kwamba inakuja tu kama zari. Hakuna kitu kinakuja kama zari. Hakuna zari katika kusimama kwenye tasnia ya entertainment, iwe music, iwe film, iwe mpira, yaani chochote kinachopitia kwenye kitu kinaitwa sanaa alafu kinakupeleka kuwa famous duniani, hakuna zari.
Katika pitapita mitandaoni huko nimeona kuna cover. Kuna cover limeandikwa 25 days, 25 days. Hilo cover inamaanisha kwamba ni mzigo mpya au
Ile ni project of course mpya, lakini kiukweli hajafika kwenye hatua ya kuizungumzia sana. Hata hicho kilichofanyika ni cover tu zimevujishwa tu na baadhi ya watu wa technical ambao wapo kwenye ofisi. Umeona ni vitu ambavyo vilikuwa vinasubiri muda wake ufike afu ndo tuanze kuviweka wazi. Ila sio mbaya kulizungumzia. Ni kazi mpya inayokuja. Nadhani Kabirigi watu hawajawahi kumuona Kabirigi kwenye series, ila watakuja kumuona the first kwenye series ya 25 days. Yeah.
hiyo ni kazi mpya ambayo inakuja. Kwa hiyo usikae mbali na Kabirigi mwenyewe anasema hujawahi kumuona kwenye series, kwa hiyo keep on watching, lazima umuone Kabirigi ndani ya 25 days. Alafu pia swali langu lingine ni kwamba mwaka 2000 na Umesema kwenye mwaka 2014 pale kuna tuzo ulizipata. Umeona kwenye tasnia ya filamu ulipata tuzo 4, si ndio?
Ndio.
Sasa kuna kipindi tunaona kuanzia mwaka 2000, yani pale 15, 16, 17 tujaona tuzo yoyote ukichukua. Hebu katikati hapa inaonekana kuna pengo, ulikuwa unafanya nini? Ulikuwa unafanya nini mpaka unakosa tuzo mwaka ule pale ukakosa, mwaka 2016 ukakosa, 17 ukakosa, au na wewe ndo umekufa na Bongo Movie?
Hapana. Mimi sijafa na Bongo Movie. Jackson Kabirigi yupo, tuzo zangu 4 zipo. Ya, na uwezo bado uko pale pale. Ila unajua kuna kipindi unapofanya vitu lazima uwe pia na another visions. So nilirudi tu shambani kidogo, niliamua kulima.
Kwa hiyo wewe ni mkulima.
Ya, nikaamua kidogo niwekeze tena pengine tufanye mawili matatu mengine, alafu tasnia ikianza kuwa na mwelekeo tena mzuri, tutarejea tena tuendelee na harakati. Kwa nilikuwa nalimalima kidogo kumsaidia mama, baba, unajua wazee wangu wamezeeka. Kwa nilikuwa sina budi kidogo kushirikiana nao katika mawili matatu. Ndio maana kuna kipindi kidogo nilikaa pembeni.
Ndugu mpenzi mtazamaji wa Darcity Online TV, ulikuwa na mimi mwenyewe Danford Michael Maganga aka Biggie, na nyuma ya kamera hapo tupo na Adam Leo na pembeni niko na Jackson Kabirigi. Hii ni Darcity Online TV.